Gani mabibi na mabwana, boys and the girls, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Mashabiki wote ambao wanadai ya kwamba Mange Kimambi anawachukia wale wote ambao wanatoka na Diamond Platnumz, anawachukia wapenzi wa Diamond Platnumz, amekuja kuwajibu hapa. Mange Kimambi amekuja akadai, akaandika moja kati ya ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Kwa wale mnaosema Mange Kimambi anawachukia wanawake wote wa Diamond Platnumz, anaodeti nao Diamond Platnumz, mna kichaa nyinyi? Hivi Diamond Platnumz na Zuchu walivyoanza kudeti, nani alikuwa na support? Si ni mie hapa. Nyie wote mlikuwa mnasema King'ang'anizi ni mbaya, ila mimi ndo nilikuwa nasema King'ang'anizi ni mzuri. Sasa tu, ila nyinyi washamba kweli kweli, mpaka muone tako ndo mseme mtu ni mzuri. King'ang'anizi nilikuja kugombana naye baada ya mimi kuposti ile issue ya Diamond, ile issue ya Gigy Money pamoja na Diamond Platnumz wanatiana, na kwamba walitiana ndani ya nyumba huku King'ang'anizi akiwa humo humo ndani kwenye chumba kingine. King'ang'anizi akaamua kunichamba. Baada ya hiyo issue King'ang'anizi, toka hapo bifu langu na yeye likaanzia hapo. Unaambiwa kwamba kumchukia Mange Kimambi, kumchukia Zuchu ni baada ya ile issue. Nadhani nishakusogezea siku za miaka imepita, nadhani ni kama mwaka jana hivi nikusogezea issue ya Diamond Platnumz pamoja na Gigi kwamba walidate, na issue hiyo alikuja akaizungumza Mange Kimambi kwenye app akidai ya kwamba Diamond Platnumz na Gigy Money walidate huku Zuchu akiwa amelala chumba kingine. Baada ya issue hiyo Zuchu kumfikia, alimchamba sana Mange Kimambi, akamchamba sana Gigy Money, akamuita inzi. Ndio chanzo cha Gigy Money kukatwa Wasafi, kwa sababu kwenye shughuli za Wasafi Gigy Money alikuwa anaitwa sana. Baada ya Zuchu kugundua kwamba Diamond Platnumz alidate na Gigi na akamchamba, ndio kilikuwa chanzo cha kukanseliwa. Hata kwenye show hizi za mwaka jana hatujamuona Gigy Money mpaka alianza kulalamika yeye mwenyewe. Sasa Mange Kimambi anakuambia kwamba kuchukiwa kwake, yani kumchukia Zuchu, chanzo kilikuwa ni hicho, na alikuwa anampenda sana. Ni kweli Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao walikuwa na support sana penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini mpira ulikuja kugeuka baada tu ya kile kitu ambacho alikifanya Zula, baada ya kumchamba, mambo yalikuja yakabadilika kweli kweli. Ni moja kati ya issue ambayo inazungumziwa sana, na Mange Kimambi kwa siku ya leo ameamua kuwajibu wale wote mliokuwa mnadhani ya kwamba kwa nini anawachukia watu wanaodeti na Diamond Platnumz. Kila mmoja amekuja akamtolea maelezo. Tumeona ujumbe chanzo cha ugomvi wake na Zari the Boss Lady, lakini tumeona pia chanzo cha ugomvi wake na Zuhura. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki wanazungumzia nini kuhusiana na hiki. Lakini yetu huyu hapa kaja akaeka emoji za kucheka akasema eti sisi washamba mpaka tuone tako au tuone kalio ndo tujue huyu mtu ni mzuri. Ndo maana tulimfanya Tanasha Donna Oketch akaenda kufanya surgery. Oh, hehe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba namna unavyowapa majina King'ang'anizi Bituska, namna ambavyo Mange Kimambi anawapa majina eti King'ang'anizi mara Bituska. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa wanawake wote wenye wa Diamond Platnumz umetoka nao, anadeti nao. Kwa wanawake wote anaodeti nao Diamond Platnumz, naona kuna mmoja atamfikia Tanasha, ukweli usemwe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange na wewe huchoki kuandika magazeti kama hayo, lakini always Mange Kimambi is side. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naoni Wema naye katoka na nani, Tunda anaongea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu Zari hadi alisemwa ni mwehu.
Lakini Zuchu naye amekukosea. Kwa nini wanaokukosea ni mademu wa Diamond Platnumz? Je, Hamisa Mobetto yeye hakukukosea? Hamisa Mobetto ni mshikaji wake kama ilivyo kwa Wema Sepetu. Hamisa Mobetto ni rafiki yake, ni mdada yake, ni mdogo wake, kwa hiyo hawezi kumchamba by the way. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.